Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala min azwajikum banina wa hafada. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail hinama su'ila anil azl faqala dhalika alwa'dul khafi. Sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna alkiram, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayuha nnas, tadabbaru ma yaqulu maulakumul karim fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim hinama qala wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni haki yetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na wingi wa neema zake kwetu. Miongoni mwa neema hizo ni huku kutukusanya katika wakati huu, wakati ambao Mwenyezi Mungu haridhii kumuona yoyote katika waja wake akijishughulisha na kingine kisichokuwa hiki ambacho kimetukusanya hapa. Ni haki yetu kusema alhamdulillah. Lakini pia baada ya shukurani hizo kwa Mwenyezi Mungu kwa wingi wa hizo neema, ni nafasi yetu pia kumswalia kipenzi chake na kumtakia rehma sana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye pamoja na taabu nyingi, misukosuko, mashaka ya hapa na pale, lakini kamwe hakusita na hakurudi nyuma katika kuhakikisha ujumbe unatufikia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Ndugu zangu, baada ya hayo mawili muhimu sana, nichukue nafasi hii kuwahusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu. Huu ndio wasia bora, wasia usiopitwa na wakati, wasia wenye thamani ukilinganisha na nyasia nyingi tunazohusiana kila leo, ni kuhusiana juu ya kumcha Allah. Tumcheni Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumcha, tujitahidini sana sana, tumcheni Mwenyezi Mungu mpaka pale atakapotukuta mauti yetu, basi atukute katika sifa, hali, muonekano na mazingira sahihi ya uchaji. Tufanyeni hivyo huku tukiendelea kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi miongoni mwa waja wake wanaomcha. Ndugu zanguni, tumekutana katika Ijumaa nyingine. Wajibu wetu kabla ya kuswali rakaa mbili ni kuambiana kidogo na kukumbushana. Leo nimeona nichukue nafasi hii kuwakumbusha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni muendelezo wa hutuba yetu ile iliyopita wiki jana na aya yetu ile ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Enyi waumini, Mungu anasema jiokoeni nyie lakini hakikisheni pia mnawaokoa watu wenu na familia zenu nyote kutokana na adhabu kali ya moto. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu ya moto. Nirudie nisema, tulisema kule wiki jana kwamba pamoja na majukumu mengi tuliokuwa nayo, lakini jukumu kubwa letu sisi kama wanadamu, sisi kama wazazi, sisi kama viongozi, sisi kama wasimamizi na binadamu wote kwa ujumla, jukumu letu kubwa sisi ni kuhakikisha hatuingii katika adhabu ya Allah duniani na akhera. Mimi binafsi, wewe na kila aliyokuzunguka ajue hilo ndio jukumu lake. Pamoja na kutoka asubuhi nyumbani akaenda katika shughuli zake za kumpatia kipato, lakini hakikishe katika kazi zake za siku zile amefanya japo kidogo kuwaokoa na kujiokoa yeye na watu wote na moto wa Jahannam. Hilo ndio jukumu kubwa. Tulisema kwa masikitiko makubwa tuliokuwa nayo, tumeliacha jukumu hili lijifanye au kama halina umuhimu. Tumekuwa wepesi kushughulika sana na mambo yetu ya kila siku, lakini hatupati nafasi siku moja au japo dakika moja ya kuchunguza wewe mwenyewe binafsi na watoto wako kuhusiana na jukumu hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natanguliza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulifanye sote jukumu hili ni namba moja kabla ya yoyote yale, kwa sababu ikiwa hili litachukua nafasi yake, tukiamka nyumbani tukaambizana masala ya Mwenyezi Mungu na anatutaka tuwe mbali na moto wa Jahannam, wallahi thumma wallahi, na hapa yale mengine yote yatakuwa mepesi. Sidhani kama tutapata kesi kuhusiana na wezi, ukatili, dhulma, mambo ya batili. Hatuwezi, kwa sababu tu tumetanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakumbuka mwaka 2006 au 2007 nikiwepo katika viwanja vitukufu cha hija, na huu ni wakati wake, Mwenyezi Mungu atujalie wote tupate kuhiji. Niliwahi kuwauliza watu wa taifa la Indonesia, kwa nini nyie miaka yote mnakuwa ni wengi zaidi huku katika ibada ya hija tofauti na mataifa mengine? Yule nilomuuliza alijibu, anasema kwa sababu sisi kwetu hata kama umesoma unakusanya digrii 2, 3 na zaidi, ni tabu kupata kazi ikiwa hujahiji. Ni ngumu sana ukaajiriwa ikiwa umekutana na mtu ambaye amesoma kama wewe, lakini mwenzio anayo certificate ya hija. Kwa nini? Akasema kwa sababu msingi mkubwa uliokuwa katika hija ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema mwenye kuhiji na ikawa hija yake ameifanya vizuri, basi huyu hana malipo isipokuwa pepo. Kila aliyohiji anazingatia hadithi hii, hapendi kuichafua hija yake kwa kuiba, hapendi kuichafua hija yake kwa kula rushwa, hapendi kuichafua hija yake kwa kusema urongo, hapendi kuichafua hija yake kwa kufanya khiana. Kwa hiyo akiajiriwa, mwajiri wake anasema huyu atakuwa sawa sawa, kwa sababu pamoja na ujuzi wa alichokisomea na atakapofanya kazi hapa itakuwa analindwa na hija yake. Ukiyachunguza maneno haya ni kwamba sio kwamba atakuwa analindwa na hija yake, atakuwa analindwa kwa hofu yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo. Ndio tukasema wiki iliyopita, narudia aya ile, na wewe ichukue kwa uzuri hii ukaifanyie kazi, uone kwamba namna gani utaepuka na kupiga kelele za vitu vidogo vidogo katika nyumba yako na hata majirani zako. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini jiokoeni nyinyi lakini pia waokoeni na watoto wenu kuingia motoni. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kusikia maneno na tukafuata yaliyokuwa mema. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tunamswalia kipenzi chake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Niwahusie kwa mara nyingine, pamoja na kuihusia mimi binafsi, tumche Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tumalizie maneno yetu katika hutuba hii ya pili. Nianze kwa kusema miongoni mwa starehe watakazolipwa watu wa peponi ni kuwepo kule peponi pia na watoto. Ukisoma katika sura, kwa mfano Suratul Waqia, utakuta Mwenyezi Mungu anataja atakayowapa waja wake kule, wa ashabul yamini ma ashabul yamin fi sidrin makhdudin wa talhin mandudin wa dhillin mamdudin wa ma'in maskub wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wa la mamnu'ah wa furushin marfu'ah inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkaran urban atraban li ashabil yamin. Yani hayo kama tutaamua kufasiri moja baada ya lingine, utakuta Mungu anawalipa nini watu wa peponi. Na kabla ya hapo uko nyuma alitaja kitu akasema, miongoni mwa vitu watakavyopewa watu wa peponi kuna wildanun mukhalladun. Wildanun mukhalladuna, yani watoto wasiokuwa, yani ni watoto milele. Sisi sote tulikuwa watoto, lakini sasa tumekuwa watu wazima. Lakini peponi kuna moja ya vitu vya ajabu, kuna watu Mungu amewaumba, ni malipo ya watu wa peponi, atawapa watoto watakaobaki katika utoto wao. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa peponi. Kwa nini? Kwa sababu moja ya starehe ya mwanadamu ni kuwa na watoto, na ndio maana kila anapokuwa mtoto mtu mzima anaweka mwingine ili apate kumshughulisha shughulisha kwa ule utoto wake. Ni ladha kubwa sana. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye watoto wengi sana. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, tazawwajul waluda, tazawwajul alwaluda, oweni wanawake wenye kuzaa sana. Kwa nini? Fa inni mubahim bikumul umama yaumal qiyama, kwa sababu mimi, Mtume anasema nitajifakarisha siku ya kiyama kuja na watu wengi. Sasa piga mstari hapa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analitaka kundi kubwa. Halipatikani kundi kubwa isipokuwa kuwa na watoto wengi, wakikua tunaweka watoto wengine. Aya tulioanza nayo katika khutba ya kwanza, Mwenyezi Mungu anathibitisha hii, anasema wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Mwenyezi Mungu alikujalieni kutokana na nyinyi wenyewe mpate wenza, maana yake wake wa kuwaoa. Wajaala min azwajikum banina, lakini akajalia kutokana na watoto wake zenu watoto. Wajaala min banina wa hafada, na akajalia vile vile kupatikana wajukuu. Mungu ametujalia tupate wake, wake wale watuzalie watoto, na watoto pia watuzalie vijukuu, vijukuu vituzalie virembwe, virembwe vituzalie vinying'inya, vinying'inya vituzalie vitukuu. Msururu namna hii. Ina maana gani?
Ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazingatia jumui hizi familia hizi. Hapa ninachotaka kukisema ili upate kukielewa vizuri, Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe wengi na wake zetu na watoto zetu na wajukuu zetu na watakaozaliwa na wajukuu, alafu hapa duniani na tukiingia kwake wote tuingie peponi. Pepo haitokuwa na raha ikiwa katika kundi hili mmoja tu yuko motoni. Kama vile wewe unavyokosa raha hivi sasa hivi umekaa hapa ukasikia ima mjomba wako au shemejio au mtoto wako yupo Segerea, wewe unafanya kazi mjini. Kila ukimkumbuka, hata kama utajisahaulisha, kuna kitu kinapita katika nafsi yako kinakunyima raha. Mwenyezi Mungu atutie peponi na watu wetu. Maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, kutokana na watu kutoelewa ile ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara tulioitaja wiki iliyopita na leo tumeiongezea. Leo bwana, kwa kutoogopwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatokea watu wanapata watoto, lakini majaribio yao ya ukatili wao ni watoto wao. Sio ajabu leo kusikia mtu kamuua mtoto wake, kama ile ambayo sio ajabu kusikia mtu kamuua mama yake. Sio ajabu leo kusikia mama kamuua mtoto wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizwa kitu, nacho ni nini? Tuko darasani hapa kwenye hutuba namalizia. Aliulizwa nini hukumu ya mtu aliyemuingilia mkewe kisha spams zake akazimwaga nje. Maswahaba walimuuliza jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitaalamu linaitwa al-azlu. Al-azlu ni ile kumlenga ndege karibu unataka kumtungua risasi ukapiga juu. Ndio hiyo. Nimetaja watu wazima, nyie mnaelewa. Wote mnaelewa. Hii kwa Mungu ikoje? Mtu kumuendea mkewe wa halali kisha spams akazitupa nje. Mtume alijibu dhalika alwa'dul khafiyyu, huko ni kuua kulikojificha. Wauaji wako wengi, makatili wanaanzia huko. Dhalika alwa'dul khafiyyu, hapo unaua kundi kubwa la umma, lakini kumejificha. Wewe umejificha na kitendo chako kumejificha. Maana yake nini? Tizama kuhusiana na suala la ukatili linavyokemewa katika Uislamu tangu mtu hajakuwa mtu, yupo katika ndumbwi ndumbwi kwenye spams pale. Uislamu unaanza kuambia ukizoea desturi hiyo kuua huko, basi mpaka ukishakuwa na umazoea utakuja kuua wenzio. Mwenyezi Mungu atuzindue haya. Hiyo ndio nafasi ya Uislamu katika kukemea vitu kama hivyo. Haianzii hapa, inaanzia tangu kumwaga spams nje. Mle kuna mamilioni ya umma umewaua wote wa. Tumesema dhalika alwa'dul khafi. Uislamu ukakemea pia ile hali iliyokuwa tangu zamani, mtu kukiua kitoto kidogo. Qur'ani ikaja, wa idhal mauuda suilat bi ayi dhanbin qutilat, katika kiraa kingine bi ayi dhanbin qutilti. Siku ya Kiyama yule mtoto aliyouliwa hali ya kuwa ni mchanga, ndiyo kwanza anatoka katika tumbo la mamake, yule naye atapewa haki yake mbele ya Allah, anaitwa mauuda. Yule aliyouliwa. Kuna wamama wengi sasa hivi wanajifungulia vyooni, wanajifungulia saa nyingine chumbani, mtoto anamtupa katika mashimo ya taka. Yule mtoto Mungu hamuachi hivi hivi, anaenda kumpa haki yake siku ya Kiyama. Anamuuliza bi ayi dhambi qutilti, tuambie wewe uliuliwa kwa dhambi gani? Aseme. Mama yake atahukumiwa na wazee wake watahukumiwa. Qurani inasema wazi, la taktulu auladakum khashyata imlaqin. Sehemu nyingine imekuja la taktulu auladakum min imlaqin, msiwaue watoto wenu kwa kuogopa njaa na umaskini. Kuna watu leo anakuwa na watoto kisha anawatafutia njia ya kuwaua kwa sababu ana hofu vipi atawalea.
Mungu anasema msiwaue, sisi tutawapa riziki hao na nyinyi tutawapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliulizwa na mmoja katika sahaba zake, ayu dhambin akbar ya Rasulullah, Mtume tuambie dhambi gani kubwa kuliko dhambi nyingine yoyote? Mtume alimjibu yule mtu, antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Ya kwanza hiyo ni kumfanya Mwenyezi Mungu anamshirika, ana rafiki au ana mwenza wake. Kufanya hivyo, hiyo ni dhambi kubwa, ilhali Mungu amekuumba. Yule mtu akamuuliza, thumma ai, kisha baada ya dhambi hiyo ni ipi inayofuata kwa ukubwa? Sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule mtu akamwambia, antaktula waladaka khashiyata an yat'ama ma'ak, ni kumuua mtoto wako kwa kuogopea umaskini. Hiyo inayofuata. Kisha ipi ya tatu? Akasema antuzania jarata halila tajarika, ni kuzini na mke wa jirani yako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma aya iko katika suratu Al-Furqan, hatuna haja kuisema hapa. Kiufupi, hotuba yangu ya leo inalenga tusiwe wakatili maanawia na wala tusiwe makatili hisia. Ukatili maanawia ni kuacha wewe ukaenda peponi, mtoto wako akaenda motoni. Hii ni maana. Kuna watu wanajiona wao sio makatili, lakini ni makatili kwa sababu hana juhudi za kumfanya mwanawe kuingia peponi. Huo ni ukatili. Anajilea mwenyewe, kama tulivyosema katika moja ya hutuba zilizopita. Kuna kutunza mtoto na kuna kulea mtoto. Kumtunza, wengi tunatunza watoto wetu, tunawavisha, tunawalisha, tunawapeleka mashule, tunawatafutia kila kitu, lakini hatuwalei kwa sababu hatuwaambii Mungu wao ni nani na Mungu anataka nini. Huku ni kutunza. Kulea ni kuhakikisha mtoto wako anamjua Mungu wake hali ya kuwa bado uko naye wewe. Hata ukifa, wa kwanza ni Mungu, wa pili ni wewe. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Alafu kuna kuua au ukatili wa hisia wa waziwazi, ni kama huo tunaoshuhudia hivi sasa kila siku, watu kuuana wao kwa wao, ukatili wa jinsia kwa wanawake, ukatili wa watoto wadogo. Huu ukatili unakuja nafasi ya hisia kwa sababu tushatanguliza ule ukatili wa kimaana, hatukuwapeleka watoto wetu katika maeneo ambayo watamjua Mwenyezi Mungu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da' ad-din واختم لنا بخير منك ارحم الراحمين. اللهم يا ربي إنا ضمناك أنفسنا وأولادنا وأموالنا وما أنعمت به علينا ومن معنا وما معنا ومن أحاطت به شفقة قلوبنا وجدرات بيوتنا وهؤلاء الخليقة أجمعين وكلنا ولهم خير حافظ يا خير مستودع في الدنيا الآخرة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة.
Hii ni Mtoro TV.